Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Baba Levo si amemsikia Bwana H Baba
Anamtukana bosi wake.
anamtukana bosi wake kwamba vile viatu vyake ambavyo alionyesha juzi kati hapa ambavyo alimgawia pia na shabiki yake ambaye ni Sazam.
Yep.
H Baba bwana anasema ni midosho ya kijinga tu ile.
Viatu vya Kariakoo. Unatuvimbia midosho?
Midosho ya Kariakoo.
Mjomba.
Ambao unakwenda bukubuku. Mimi nanunua pia 5 kwa siku, viatu vya gharama kubwa.
Viatu vya Hamna, amesema Mwanza viatu cheap ndio maana anachukua.
Viatu vingi sio cheap.
Ila bei kule akasema kwamba kuna viatu vingi na bei ni ya kawaida tofauti na Dar.
Sio kwamba amesema tu viatu ni vingi.
Viatu ni vingi lakini na bei yake pia ni ya kishikaji. Au hujasikia vizuri? Eh? Viatu ni vingi kule, vinapatikana vingi kwa wingi, lakini pia vya kishikaji.
Tumsikilize hapa H Baba akizungumza.
Yake na maviatu na macheni. Sasa room gani ile? Unaonyesha vile vitu vya kijinga kabisa vile. Vile navyo viatu sasa. Mjomba, hivi. Yaani, wajua mimi kuna muda huwa nacheka. Unaonyesha sasa hivi vitu gani vile sasa? Nini yani? Unaonyesha kwamba kwenye zile kabati zako umepanga viatu. Nimevitupia vimejaa mpaka juu. Hachana na kuonyesha kiatu pea moja moja. Mimi chumba kizima kimejaa viatu, vimejaa mpaka juu. Sijui hata napeleka wapi.
Kwa siku moja.
Kwa siku hii nanunua raba pea 5. Kasoro Jumapili na Jumamosi ndo sinunui raba. Siku zote huwa nanunua raba pea 5, pea 4, kwa sababu Mwanza ndio sehemu ambayo inaongoza kwa viatu. Na viatu Mwanza ni bei rahisi. Unamuonyesha mtu viatu, viatu gani? Alafu midosho maviatu ya Kariakoo, unamuonyesha nani?
Umeona
Cheni feki.
room yake na.
H Baba huyo
Kwa hiyo anachukua viatu ni vingi Mwanza, afu bei rahisi, kwa hiyo anachukua tu vyovyote ambavyo anavyovitaka.
anasema chumba kizima najua hapa anavipeleka.
Chumba kizima kimejaa viatu. Si watu wana mambo. Sasa ugawe kama ushajua una chumba kizima alafu kuna viatu ulinunua mwaka juzi hujua kuvivaa, kuna viatu ulinunua hata mwaka juzi ule hujua kuvivaa. Unawapa watu wanavaa, unajua inakuwa sio ushikaji, unajua unapo vitu unakaa navyo ndani alafu kuna watu ambao wanahitaji. Hata mwite hata chinga, mwambie basi sasa tufike bei, chukua mzigo wote mlum, safisha, niachie labda kadhaa hapa mimi hata labda 600, kwa sababu kama ni viatu vile ni vingi sana.
Weka kwa mtumba.
Viatu kama kwa mwaka tumepiga anakuwa na labda 1200, manake akiachua hata nusu ya viatu vya mwaka mmoja inakuwa ni fresh, anaweza akaspendi. Anachukua ile mikali
Baba Levo akaja akasema kwamba alafu mtu huyo huyo anaishi guest ila kelele nyingi kinoma.
kwamba anaishi guest. Na alikuja kipindi alisema kwamba unaishi wapi? Alikuwa anafanya sina pa kuishi popote mimi, nitakapoangukia jua mimi hapo hapo.
Sina la kuishi.
Kwa maana yake kwenye gari analala, kwenye nini, yani jua itakapozamia yupo pale, akicheki mwanangu kuna karumu kwa wageni nini, mwanangu niangushe hapa hapa, ni anasikilizia pale. Kwa hiyo kwa Dar hanaga pa kuishi, anadai, lakini Mwanza ndo kwao, makazi yake nini, kila kitu, manyumba nini yako kule, lakini Dar hana pa kuishi popote itakapozama hapo hapo analiangusha.
Huyo sasa kwamba kama anaishi guest, basi kumbe ana pesa za kutosha.
Kumbe yuko vizuri. Kama kila siku anaishi guest, kila siku unakuwa unalipia, kila siku unalipia.
Maana kila siku hata ulalaji wake ni wa kulipia.
Yani maana yake akijaga Dar unakuta labda anafikia guest. Analala hata siku mbili tatu, anageuka zake, anarudi Mwanza.
Sasa kwamba Baba Levo ongeza sauti Baba Levo mpaka mke amkimbie. Kwamba mpaka mke amemkimbia unadhani mchezo? Hakunaga mpare mshamba.
Yule Flora.
Yeye bora.
Kwa hiyo Flora ndo akutuambia ukweli kwamba mume wako inasemekana ana chumba kimejaa viatu. Unazungumzia hilo swala wewe. Sasa jamani, jamani, alisema hivyo kabisa. Mara mimi mara mwisho nakwambia mara mwisho mimi wachaga alikuwa na pia mbili sijui.
Ila mpendi aseme.
Pia kuna ile buti ile kubwa kama unaona nayo anavaa, ile ndio kiamnio yake, kiamnio chake. Alafu na kakiatu kampira aga anako, kwa sababu anapenda penda sana kampira, alafu na tulaba tuingine toa show show tu toa show.
Anapigaga boli nani ya Chibaba?
Ya ni mchezaji, anapenda sana mpira, anacheza pia. Kwa hiyo wewe nakwambia asingeingia kwenye muziki angekuwa ni mcheza mpira.
Baba Levo.
Na huyu nani H Baba ya
Nani ya Chibaba? Kwa pale Konde Gang kumbe wote boli lipo.
Harmonize yuko vizuri, H Baba pia yuko vizuri.
Huyu mwingine anasema kwamba tafadhali tunaomba mposti show ya Sadara sio ya edit, tunataka OG. Maana nyie hamkawii kuedit kama ya juzi. Kwa sababu kwamba Baba Levo jamaa anakopa hadi vipodozi vya 20,000.
Hapo ndipo nilipofika nikachoka ise.
Alikopa vipodozi.
Alienda sijui dukani kwake maskini, sijui dukani kwa jirani.
Nikupe.
Na mwanangu nikopeshe.
Alisaini dili la milioni 100, ishagapita ishaisha. Alafu hata sionage anatangaza. Unajua watu unajua hapa mjini bana, kwa kweli tuishi tu yani kwa sababu mimi ni mpenzi sana kutembelea master wangu asubuhi nikiamka, wapi usiku nikitaka kulala na tembelea kwenye peji yake, sije kuona anatangaza
Labda anatangaza kwa njia nyingine, labda mkataba ni kwa njia nyingine pia.
labda kwa redio, labda ndio hata anatangaza mtaa. Sasa
Sasa kwamba kumbe H Baba yuko juu, kama anaweza kulipa pesa kila siku gesti, hamumuwezi hata kidogo.
pesa ipo. Ya mtu analala guest kila siku anadaiwa kodi na anadaiwa kama hata kama analala guest 15,000 kwa mwaka mzima, zidisha samara ya kula, hela nyingi sana.
Huyu mwingine sasa kwamba hata mimi nashangaa Baba Levo, mwambie huyo aje kwanza awe anamfulia boxer Mondi. Huyo mwingine asema kwamba kumbe ndo maana povu linawatoka, kumbe ndo maana povu linamtoka, kumbe hana hela. Kwa sababu kwamba Baba Levo kuwa tofauti sana katika kwamba kuna tofauti kubwa sana kati ya show za Diamond na za Wizkid, ukiachana na wingi wa watu. Tuongee tu kweli. Kwenye show ya Wizkid mara pembeni yako kwamba mara pembeni yako kuna Rihanna, kushoto kuna Alicia Keys, mbele kuna Kevin Hart, pembeni kuna Wiz Khalifa. Show za Sadara zimejaa Wakongo wanapiga kelele Simba Simba Simba, watu wamepauka kinoma, wengine wana mapengo. Alafu show ya Wizkid guest appearance unaweza kukuta ni Elamai. Show Diamond guest appearance Mr.
Fish.
Beneficial. Chali ya Chuga kweli, Chali ya Chuga kweli eh?
Mshikaji tu unajua ile.
Kwamba kwa Wizkid unaweza kukuta anasema pembeni yuko Rihanna, kushoto kuna Alicia Keys, pembeni kidogo mbele kuna Kevin Hart, pembeni kuna Wiz Khalifa. Show za Sadara zimejaa Kongo na zimejaa Kongo na mapengo hapo amepauka kinoma.
Unanuka moshi. Unanuka moshi unanuka moshi wa tumbaku, unapiga kelele, oh Simba! Pua.
Sasa kwamba kuna guest hadi za 20,000 mpaka za 200,000. We mwenyewe unaweza kuafford mbona?
Sasa 20,000 kubwa hivyo?
Huyu hapa amemjibu yule aliyesema kwamba
Au unategemea nani? Kama nalala guest ana pesa.
huyu akasema kwamba kuna guest mpaka za 20,000.
Okay. Hadi 5,000.
We mwenyewe
Inategemea tu na sehemu.
hadi 2,000.
Inategemea tu na sehemu. Analaga wapi?
Sasa kwamba we Mama Levo kwenu umeshindwa hata kujenga kibanda cha mti, pua kubwa, akili huna. Hapo daa kwenyewe umepangiwa na Mondi. Anasema choko wewe, usimfananishe Chibaba ambaye amemjengea mamake nyumba ambayo wewe unaweza kuwa house boy wa mama Chibaba, huna lolote, chawa mkubwa wewe.
Hauna hela.